Tatu. Na hii ndo mida mume wangu kurudi kazini.
Kwa nini umechelewa kunifungulia mlango?
Samahani mume wangu, nilikuwa nampatia mgeni maji.
Oh, kumbe tuna mgeni. Habari yako?
Salama shem, shikamoo.
Mume wangu, huyu ni mdogo wangu anaitwa Kiulizo. Leo alinipigia simu akaniambia, dada, nataka nije nyumbani. Kwa nikamwambia sawa, njoo. Lakini naomba unisamee mume wangu, maana sikukupa taarifa mapema.
Ah, usijali. Jisikie uko nyumbani.
Sawa shem.
Ah, basi mimi naenda kupumzika.
Ah, sawa, basi mi naomba nimuonyeshe nani sehemu yake ya kulala alafu nakuja.
Sasa itakuwaje?
Hapa haina jinsi, inabidi tu ukae.
Si atagundua huyu?
Hawezi kugundua. Yaani hapa inabidi tu ukae kwa sababu tushayavulia nguo, inabidi tu yaoge.
Ah, kwa kweli mimi naogopa, hapana.
Mimi mwenyewe naogopa pia.
Ingo imizimu ingo ingila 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 ingo imizimu ingo ingila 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 ingo imizimu ingo ingila ingila ingila. Ole satamunda tugende kudi mzinga kwekinga.
Ujio wangu leo nimekuletea binti yangu. Huyu ni mtoto wa mdogo wangu, mama yake na mimi baba mmoja mama mmoja, ila mama yake ameshatangulia mbele za haki. Aliniachia akiwa mdogo kabisa, nilimlea mwenyewe mpaka nikamuozesha. Lakini mume ambaye nilimuozesha naye kipindi kile sio mume ambaye namuona leo, kwa sababu yule mume alikuwa fukara na maskini, lakini leo hii huyo mume amebadilika ghafla, amekuwa tajiri. Tajiri, unajua tajiri? Mume huyo nyumbani kwake kuna chumba hakifunguliwi kabisa, hakifunguliwi mchana wala usiku, na mama yake mzazi hajazikwa na hajaonekana mpaka leo. Yaani huyo mama hajafa, amepotea tu. Sasa mganga, nataka uniangalizie vizuri mwanangu na nyumbani kwake.
Ole satamunda tugende kudi mzinga kwekinga. Mi ndo mganga wa shesheshe bobwanga bwanga naize bobwanga bwanga mkulukulu bwangata kashanga. Sijawahi kushindwa na kitu chochote. Mume wake anatumia pesa za nguvu za giza ambazo zinatokea kusini mwa mashariki, na kama tutachelewa, basi hii itawamaliza wote. Na hilo tatizo kwangu ni dogo sana. Mimi mganga wa shesheshe bobwanga bwanga naize bobwanga bwanga mkulukulu bwangata kashanga. Kinachotakiwa kufanyika ni kwenda nyumbani kwake, na nitahakikisha kila kitu nakiweka sawa.
Nina kitu kimenikaa hapa. Kitu gani? Nina habari nyeti. Si unanielewa? Humu ndani kwetu kuna mtu mwanga.
Wewe mwanga nani huyo?
Si unajua mimi siwezi kukaa na kitu rohoni. Maana nimevumilia we, nikasema hata. Ndio nikakuita ndugu yangu. Shangazi Siwa mwanga.
Wewe Shangazi Siwa?
Sikiliza nikwambie, Kidawa ndo kanihadisia. Kaniambia anaitula kikoo humu ndani ni Shangazi Siwa.
Wewe. Unakiona unachokiongea? Usije ukawa unaniponza humu ndani, vidole vikija vikanigeukia mimi wakati umeongea wewe.
Wewe huoni tunavyoishi? Kila mwezi tunazika sisi, kila mwezi tunazika. Ndugu yangu, Shangazi mwanga.
Wewe una uhakika gani?
Mimi mwenyewe nilikuwa siamini kama unavyosema wewe. Lakini kila nikifikiria naona kama kweli. Shauri yako. Hiyo ndo habari iliyokuwepo hapa ndani.
Unajua mimi nimekaa hapa muda mrefu, nimekisikia chote mlichokuwa mnakiongea.
Mimi nilikuwa naambia huyu tuoshe vyombo ili tumalize, lakini nilikuwa hata simwambii chochote.
Nimekusikia vizuri. Nini unaunyaunya?
Yaani ni hivi mama mkubwa. Yule nani Kidawa yule akasema kule alikuwa ameolewa kule. Akasema hivi eti yani shangazi Siwa, shangazi Siwa yule eti ni mchawi.
Astaghfirullah, nyinyi watoto jamani.
Ila sisi hatujui mama mkubwa. Ndio najaribu kumshauri, yani kumshirikisha Lisa. Yani kama litakuwa yani atalipimaje? Lakini mwenyewe nimeshangaa kama wewe.
Unajua nyinyi, inawezekana ikawa ni kweli. Lisemwalo lipo. Haiwezekani. Kila mwaka sisi matuta. Kila mwaka sisi matuta. Nyie hamshangai?
Kwa mama mkubwa inaweza ikawa kweli.
Hii.
Good morning, Dad. Good morning. Good morning, sir. What's going on here?
Toka asubuhi ndo unarudi sasa hivi? Yaani siku hizi wifi yangu umekuwa una ruti za kuchomoka chomoka muda wote, au kuna biashara umeianzisha?
Hamna cha biashara wala cha nini, ni mizunguko tu ya hapa na pale. Si unajua ndani panachosha. Kakako yupo?
Naye toka alivyoondoka hajarudi.
Wifi yangu, kuna kitu mimi nataka nikwambie, na hicho kitu ni cha siri mno. Usijaribu hata kumwambia kakaako.
Kitu gani hiko?
Hivi wifi, wewe unaamini mama atakuwa ameondoka kweli? Hata kwenye simu asipatikane? Haya basi, kaamua kuondoka, asiage, asipatikane. Na zile kelele ambazo tumezisikia siku ambayo amepotea, zilikuwa za nini?
Wifi, yani mimi ndo nina maswali mengi. Muda wote najiuliza. We hujui tu.
Naelewa, naelewa wifi yangu. Sasa nataka nikupe kitu ukifikirie pia.
Unamaanisha nini?
Unajua mimi utajiri wa kakako mimi siuelewi. Juzi juzi tu hapo tulikuwa maskini. Mara akaanza kuongozana Taji Matula. Mizunguko ikawa mingi. Ghafla tumekuwa matajiri. Hapana. Mimi sio mtoto mdogo. Wala wewe pia wifi yangu sio mtoto mdogo. Tunatakiwa tukae tujifikirie kwa makini. Hapa kuna ushirikina ambao kaka yako anajihusisha nao. Kaa chini, utafakari kwa umakini, utaelewa ninachokwambia.
Shemeji, hivi umesema unatokea wapi?
Naishi Kilosa shemeji.
Oh, Kilosa ni mji mzuri pia.
Na una utulivu mno, lakini sura yako kama sio ngeni machoni mwangu.
Itakuwa ni town shemeji. Unajua sometime moja nakuwa town, sometime moja nakuwa Kilosa, yani tuna gozi gozi.
Oh, sawa, lakini sisi tumefurahi uwepo wako hapa nyumbani kwetu. Na unajishughulisha na nini?
Mume wangu, mwache kwanza mtu ale. Unavyomuuliza maswali mengi atapaliwa na chakula.
Okay, basi sawa, tuendelee na kula. Tuendelee kula. Jisikie tu kama uko nyumbani shemeji.
Watu wanajua kuharibu pesa. Maana ule mchezo wa pesa ule. Vile vitu vilivyoona uwanjani, ule mchezo wa pesa. Mimi na wewe hatuwezi. Ah, mavitanda mama. Si unajua kuna mitanda ya misofa imeingia sasa hivi. Watu wameiweka uwanjani. Marisking table, sijui marisking table sijui. Sijui wewe nikasema jamani, hizi ni hela kweli za mchezo au za vikoba?
Mikopo.
Mikopo. Ndugu yangu hapo uko sahihi. Ile mikopo. Mtu hawezi kuchukua hela yake kaeka vile jamani. Ah! Wekidawa. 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 Makubwa! Shangazi!
Kuna nini?
Kidawa
jamani? Jamani. Mbona ghafla nini?
Si tumekaa hapa tunaona mtu anapandisha.
Nauona mwanga.
Ehe. Haya mwenzetu, mwanga huo wa kibatari au wa mshumaa?
Kibonge mweusi mchawi.
Wewe. We mtoto nitakukandika makofi sasa hivi, usinitafute la undani we. Wewe.
Mkubwa.
Mdogo Siwa ni mchawi.
Umeona huyu? Wewe unataka kunipanda maungoni?
Wewe.
Wewe.
Siwa. Siwa, sasa matatizo mengine hapa.
Wewe.
Utazidisha matatizo Siwa.
Dada, naomba uniachie. Mshenzi mkubwa wewe.
Siwa.
Niachie.
Piga moyo konde.
Nipige moyo konde, nipige na nini? Huyu anaofanya upuzi mnaona sawa au?
Wewe shangazi, unataka kumpiga mtu alopandisha jamani.
Kapandisha nini? Kapandisha mlima gani huyu?
Kuna nini?
Wewe mshenzi usifanye unauliza kuna nini, unajifanya umepandisha nini wewe? Ulichopandisha wewe nini? Wewe unaona una mtoto sasa hivi unanitafutia mimi nzi wa kijani na utawapata. Sasa sijajua huyo nzi unanitafutia kijani tupu au kuna mwekundu. Nyoo sasa nakwambia nitakukomesha wewe. Humu ndani utaama.
Hilo la kuama sio kweli. Hii nyumba ya familia, nyumba ya urithi na inamuhusu.
Sawa. Niachie.
Wewe Kidawa. Uko sawa?
Amna shida.
Tunitie maji labda.
Ukiwa na laini ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 11,000 na GB hizo zinadumu ndani ya muda wa miezi 8.
Yes, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili na mbili nitaziandika hapo chini: 0717 048 048 au 0785 736361. Na namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Na ukitaka kulipia bando lenyewe sasa, unalipia kupitia lipa namba ambayo nakuwekea hapa chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Ukishamaliza forward mwamara wako katika namba mojawapo kati ya hizi ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu. Chris Bando, bei kitonga.
Mke wangu. Usikie sauti mtu analia kabisa.
Nani Maina?
Nahisi ndio yeye hapo, ndio mwenyewe. Maina. Dada. Shida nini? Unalia nini sasa? Una tatizo gani?
Mume wangu, wifi atakuwa amemiss mama, si ni kweli?
Kaka, nimemkumbuka mama. Mi sijui mamangu yuko wapi, sijui mamangu anakula nini.
Hebu nisikilize, usiniudhi. Nisikize kwa makini, sitaki tena uendelee kulia. Nataka uache kulia na upumzike kwa makini, sawa? Umeelewa? Alafu mimi mbona jana nimesharipoti kituo cha polisi. Polisi wameniambia wanafanyia uchunguzi kwa sasa, then baada ya hapo ushafahamika kwa mama akapotea mara watataarifu. Haina haja ya kulia naomba. Maina. No, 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 calm down, okay, relax. Hebu pumzika basi. Aya, sawa basi pumzika. Basi basi.
Simona, nilikwambia nikikuzoea kila kitu kitaenda sawa. Simuona sasa.
Hata kama mme wangu ndo dakika 2, yaani dakika 2 tu ushamaliza.
Hivi wewe mwanamke, kwa nini hauna shukurani? Dakika 2 unaziona ndogo, wewe unataka ziwe ngapi? Unataka kunifanya kama roboti, si ndio? Huu ni mwili na mwili unatumia damu.
Lakini hiyo sio kawaida mme wangu.
Kawaida ya nani? Kawaida ya huko Swahilini kwenu ambao hawana future yote ya maisha, wanachowaza wao ni tendo la ndoa tu. Sisi matajiri hivi sio vitu vyetu, tuna vitu vingi vya kufanya. Wewe unataka nguvu zangu, akili zangu niwekeze katika hiki, biashara zangu atanisimamia nani? Mimi nilifikiri utashukuru, utafurahi, lakini ndo kwanza unaanza kulaumu. Serious?
Sio kama nalaumu mume wangu, nilikuwa nasema tu labda tunaweza tukaendelea tena.
We mwanamke wewe, unapenda mchezo kama chakula, na hiki ndo kitachofanya mimi na wewe tuachane. Ovyo.
Vipi, umemaliza kazi yako?
Eh, nishamaliza mama.
Basi ngoja na mimi niandae andae mboga ili tupate kula.
Alafu mama, ni nini hatima ya maisha? Kwa sababu mpaka sasa hivi hatujampata Clam, hatujui wapi alipo na hatujui ni nini huko ambacho kinachoendelea. Wewe unafikiria nini juu ya hili?
Kwa kweli hata mimi sielewi. Kila siku najikuta naishiwa majibu mwanangu.
Alafu mama mchungaji alifanya mazungumzo na yule rafiki Clam, na alisema kwamba hayo mazungumzo ni kutaka kujua kwamba Clam yuko wapi ili aweze kumrudisha nyumbani.
Hapana. Yaani licha ya mama mchungaji kufanya mambo yake yote, kupoteza muda wake na kujitoa kuja kuniuguza hospitali na mambo mengi tu ambayo amenifanyia, lakini imani yangu kwake inakuwa na shida fulani hivi, na sijui hata ni kwa nini, kwa sababu kila nikitaka kulipotezea hili swala nalikuta tu linanijia akilini, yaani kutokuwa na imani naye kiukweli.
Sasa mama, ukisema hivyo unakuwa unakosea. Yaani unaweza ukapata dhambi na kukufuru Mungu kwa kumdhania mtu vibaya tu.
Ila ni kweli. Ila nachokuomba mwanangu, tupambane tu, naamini iko siku tutafanikiwa.
Yaani mama yangu hapo ni kuzidisha tu sala, ipo siku tu Mwenyezi Mungu ataitikia dua zetu.
Sasa dhumuni ya kikao hichi ni kuhusu Kidawa na Siwa. Kidawa juzi kapandisha hapa, anasema shangazi Siwa mchawi.
He, uchawi tena?
Vifo vyote vinavyotokea katika familia yetu shangazi Siwa anahusika. Mbaya zaidi, mwanawe kamtoa kikoa. Mashetani bibi huyu. Sasa basi, tukaona sisi kama familia sio vizuri kuishi katika migogoro. Lazima tuitane, tuwekane sawa ili maisha yetu mengine yaendelee. Ndio dhumuni ya kikao hichi.
Mimi ninachokitaka huyu mtoto aniombe msamaha. Anawezaje mimi kuniita mchawi? Tena umeona haitoshi, unaniambia mimi nimemtoa mwanangu kikoa. Mwanangu kipenzi katika watoto wote, kile ndo kipenzi changu. Leo unaniambia nimemtoa kikoa? Huo uchawi nimejifunzia wapi? Huo uchawi umenipa wewe? Naomba mniulizie.
Siwa,
Uchawi umenipa wewe na kuuliza?
usifike mbali, mkubwa jalala. Na ndio dhumuni tumeitana hapa kurekebisha hilo tatizo.
Asa mama mdogo Siwa. Mimi nishakwambia nilipandisha mashetani. Aya, kipi kinakupanikisha? Mimi sijui nilichozungumza.
Muongo mkubwa wewe. Tena ni muongo mshenzi mkubwa wewe. Eti nilikuwa nimepandisha. Ulikuwa umepandisha mlima gani? Kitonga au Kilimanjaro? Eh? Alafu unaniambia mwanangu nimemla nyama. Nimemla nyama nimempikia kwa jiko gani? Jiko la gesi au la mkaa? Kidawa, unanitafuta. Unanitafuta. Angalia kauli zako, chunga mdomo wako.
Shangazi Siwa, kwanza pole shangazi yangu, pole sana. Ili jambo zito kiukweli. Kitu ambacho nakiona hapa, hiki kikao lengo ni kurekebisha hayo yaliyotokea, sio kuongeza matatizo. We Kidawa, mashetani yako si akatuvunjia udugu. Muombe msamaha shangazi.
We nawe tutaisha wote hapa kama shangazi Siwa ni mchawi kweli. Kelele Masmani wewe. Tena funga mdomo wako. Yaani uruhusi kuongea kitu chochote. Uliachwa na umri gani wewe? Nani alokulea wewe? Kuna mtoto ambaye hajapita katika mikono yangu. Kama ningekuwa ninataka kuwazuru, ningewazuru kipindi hicho, lakini niliwalea. Nani aliweza kukaa na wazazi wenu vizuri mpaka wazazi wenu mimi wakaniamini kuwakabidhi nyinyi? Leo mnaniita mchawi tena, na wewe unadiriki kushiriki. Umenikosea sana Mathmani, umenikosea pakubwa sana.
Ila wewe unapenda kuyakuza mambo wewe. Tunahangaika hapa tulimalize jambo, wewe unalipanikisha tena. Kidawa, hebu muombe msamaha mama yako mdogo. Haya mambo yaishe jamani.
Sawa. Siku nyingine kiti akipanda sitamwambia ongea ukweli. Maana ukweli unauma sana tu.
Unamwona huyo mshenzi huyo? Ananiomba msamaha, ananikejeli huyu. We mtoto wewe. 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 Hivi mnamsikia anachokiongea huyu?
Kidawa, muombe msamaha mamako mdogo haraka sana.
Omba msamaha bwana.
Si uombe msamaha?
Mama mdogo Siwa, nisamehe.
Kwani hicho ndio kilichofanya mtuite au?
Koma tena, ushike adabu yako. Ili unaliona dogo au kwa sababu hajamkuta mama?
Shemeji za asubuhi.
Salama shemeji. Vipi mzee, mbona unaonekana amekasirika?
Achana naye, puuzi ule.
Kwa nini?
Nimemwambia ukweli na ndio maana amekasirika. Unajua kuna kitu sijakuambia. Toka amenioa huyu mwanaume hajawahi kugusa mwili wangu.
We. Chi, hebu acha kumtoa umana mume wako bwana.
Simtoe umana na kuambia ukweli. Ila jana alijaribu.
Sasa kwa nini useme amejaribu?
Kwa sababu zilikuwa ni dakika 2 za majaribio.
Basi sawa. Kama yeye ameweza kukupa dakika 2, mimi nitakuongezea dakika 58 ili tupate lisali moja. Semaje?
Odi. Odi. Wenyewe.
Karibu. Karibu mama.
Asante. Habari yako mama?
Salama, karibu sana.
Samani mama, baba mchungaji nimemkuta?
Hapana, baba mchungaji ametoka.
Basi sawa, sio mbaya hata kukuta wewe. Mimi nina shida mama mchungaji. Kichwa kinaniuma sana tangia jana usiku. Kiukweli sina raha kabisa. Ndio maana nimekuja hapa kwa baba mchungaji niweze kupata hata maombi. Ila kwa sababu sijamkuta, basi hata wewe na imani unaweza kunifanyia maombi.
Lakini kwa nini usimsubiri yeye mwenyewe?
Mama mchungaji, nakuomba, kiukweli najisikia vibaya sana. Naomba unisaidie tu uweze kunifanyia maombi.
Ah, sawa, hamna shida. Piga magoti tusali. E Mungu Baba, namleta mikononi mwako mama huyu, ukaweze kumponya, ukaweze kumpatia afya njema, ukamwongoze popote pale anapoweza kwenda, ukamwongoze kwenye familia yake pia, kama kuna maradhi ukaweze kuwaponya wote. Fire. Aya mama, umebarikiwa na Mungu.
Asante mama. Kiukweli cha kukulipa sina, ila nina hiki hapa kidogo, naomba upokee kama shukrani yangu kwako.
Usijali mama, asante sana. Hiki kwetu sisi ni kikubwa, yani kikubwa sana. Kikubwa afya yako tu.
Asante.
Aya, karibu.
Aya, asante.
Aya. Hivi hawa waumini wanatuchukuliaje sisi? Ile siku ile mama amekuja hapa kaombewa, alafu akatoa zawadi ya maembe. Huyu leo kaleta kachori. Na mbaya ni mme wangu. Manake wengine wanaombewa kule wanatoa sadaka za pesa, alafu yeye tunalitoa kachori. Ah.
Ukiwa na laini ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 11,000 na GB hizo zinadumu ndani ya muda wa miezi 8. Yes, hayo ndio mambo ya Chris Bando. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili na mbili nitaziandika hapo chini. 0717 048 048 au 0785 736361. Na namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu.
Na ukitaka kulipia bando lenyewe sasa, unalipia kupitia lipa namba ambayo nakuwekea hapa chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Ukishamaliza forward mwamara wako katika namba mojawapo kati ya hizi ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu. Chris Bando, bei kitonga.